Nakupa dalili ya boma la kweli. Boma ambayo ina wachawi. Sema moja. Fanya basi watu hawatapendana. Mbili, watu watakuwa ni kufarakana tu. Tatu, watu watakuwa wanaumwa tu, mara yule uvimba wanazikwa tu ovyo ovyo. Ni ishara hiyo boma kuna shida. Boma ambayo ina wachawi, watu vijana watakuwa wanakunywa pombe sana, au wanakufa ghafla ghafla, au wengine wanafeli maisha. Kanisa ambalo lina wachawi halikosi mafarakano. Viongozi kwa viongozi, washirika kwa viongozi, kwa shirika, ni kusemana tu nge, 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 nge. Kanisa hilo linahitaji ukombozi wa Roho Mtakatifu. Watu waliojazwa nguvu za Roho Mtakatifu hawasemani, hata kama kuna udhaifu mahali, wanaombeana, wanatiana nguvu, wanabebana, wanaangusha madhabahu. Na leo naomba kwenye hii madhabahu Mungu ainue mashujaa wasiotafuta madhabahu, wanaomba kuangusha kila madhabahu. Nataka niombe. Uko tayari? Uko tayari? Kamata sadaka yako. Ulisema utatenda na umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova. Juzi nimekuona kama umevalishwa kimwili, unajiona wa kawaida. Sasa nataka nikujenge tu. Dada huyu alikuja hapa, alipokuja hapa alikuwa anazika tu watoto. Nikatamka kwamba ardhi yake hicho kitu kimewake, lakini hicho kitu kilipangwa kwenye mwili wake. Kwa hiyo ardhi inapokea tu watoto. Nilipotamka neno, kilichotokea alipakata watoto. Ni kweli mama?
Ni kweli baba.
Ni kweli mama?
Ndio.
Tena kwa huyu wa pili, mtoto wangapi mshakapakata?
Wa pili, wawili.
Umezika wangapi? Walikuwa wanakufa baada ya muda gani?
Wanazaliwa siku hiyo wanafariki.
Siku hiyo hiyo wanafariki.
Ndio.
Yaani unawazaa vizuri, wanalia kabisa, jioni wanafariki.
Ndio, wanalia kabisa. Ndio. Jioni wanafariki.
Ulipokuja hapa nikakwambiaje?
Niambia hawatakufa tena.
Nikakwambia hawatakufa tena, hawatakufa tena, utajifungua salama.
Hawatakufa tena.
Na ulipo wa kwanza ulijifungua vizuri, eh?
Ndio.
Haleluya. Saidia mtoto basi. Utasika tena.
Sitazika tena. Ndio.
Ukamzaa wa kwanza,
Nikampakata na huyu hapa wa pili.
wa pili.
Ndio.
Wa pili ikatokea kitu kama vita, nikakutamkia
Ndio. Ulinitamkia ukaniambia utajifungua salama na utapakata.
na utapakata.
Ndio.
Wakati umekaribia, nakumbuka ukaniambia kuna mtu aliropoka kitu, ulikuja hapa maombi, usitaje mtu lakini akasemaje?
Ndio. Hapana. Uliniambia hivi ukijifungua nani atakusaidia?
Nani atakusaidia?
Ndio.
Baada ya kupiga ngome hapa, amejileta mwenyewe, anakuja kuropoka mwenyewe, kwa maana nani atakusaidia?
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukamwambiaje?
Nikamwambia sitegemei kusaidiwa. Akaniambia hivi unafikiri utajifungua mtoto kama ulivyojifungua Elisha?
Nataka nikakuletea. Unasikia kweli mahali hapa? Una imani kuleje? Niwaleteje? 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 Wenzako watakuja. Kama alikuwa partner wako na ndiye anayekutesa, kesho hatakusalimia. Akikuona akimbie, maana sura yako sio ile tena, ni sura nyingine ya balaa. Ya. Ah, kama amechukua nguo yako ya ndani, arudishe hiyo nguo, arudishe mwenyewe, arudishe mwenyewe. Ah, kama alichota vitu vyako, vitu vyake arudishe. Angalia mtu amekaa mbele, ninatamka yaanza kufanyika. Sio kila mtu atakusalimia hapana. Nilikutamkia tu mwanangu, niliomba tu hapa, kule mambo yakatokea.
Ndio baba. Ndio. Akatokea, amekuja mwenyewe, uliniambia atakuja asubuhi na kweli atakuja asubuhi.
Nilikwambia atakuja, nilikwambia atakuja asubuhi.
Ndio. Na kweli akaja mwenyewe.
Natuma nguvu kukuletea adui wako. Uko tayari? Jamani, uko tayari? Niwalete saa ngapi? Akikuja mtu ambaye hujajua, kwani unatarajia huyo mtu wewe?
Yaani sijategemea hata.
Hujategemea. Akakwambia unafikiri utajifungua kama
Kama ulivyojifungua Elisha, huo mtoto wangu sasa mwingine.
uliyempa jina Elisha.
Ndio.
Kwani umempa Elisha?
Uliniuliza unataka umpe jina gani? Nikamwambia nataka awe mtumishi Elisha.
Awe mtumishi Elisha.
Ndio.
Na kweli akazaliwa.
Ndio.
Kwa hiyo nimeshawazaa kina Elisha.
Ndio.
I say.
Asubuhi saa 1 amekuja. Na hajagi kwa hajagi.
Kwako. Hajaki kwako. Nakuombea Nikakwambia kamwita mume wako, mkaja na mume wako, nikawatamkia mimba. Leo unaitwa mama, mama wa heshima, unaitwa Mama Elisha. Historia ya maisha yako inabadilika kuanzia sasa. Historia ya maisha yako inabadilika kuanzia sasa. Kama